Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mnada huu wa leo tumeweza kuingiza jumla ya kilo 3,196,878, ambapo bei ya juu iliyojitokeza katika mnada huu ni shilingi 730 na bei ya chini ni shilingi 710. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na nikuite tena ili uweze kuwahoji wakulima hawa.
Wakulima, kama tulivyoona, kama tulivyosikia, mnada wetu wa leo wa mbaazi, mnada wa 5 2025. Je, kwa bei zilizojitokeza tunauza?
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa maelekezo tuliyopokea ni kuhamasisha wakulima waende wakavune mbaazi kwa uharaka ili tuweze kuingia kwenye msimu wa korosho tukiwa tumemaliza msimu wa nini wa mbaazi vizuri. Isitokee pale mwishoni kwamba minada ya mbaazi imefungwa, lakini kuna wakulima wana mzigo hawajui wanauza wapi. Kitu ambacho ukikiangalia sio kwamba mkulima atakuwa alikuwa hana taarifa, alikuwa anajua kinachoendelea, lakini ni kwamba ni yeye mwenyewe hajavuna kwa wakati. Kwa mimi niwaombe kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi kwamba tuende tukawahamasishe wakulima wenzetu pamoja na sisi ambao tuko humu ndani, tukawahamasishe tuweze kuvuna mbaazi zetu kwa wakati ili ziingie sokoni, tuweze kujipa nafasi ya kufanya maandalizi mazuri ya msimu wa korosho. Kwa sababu tukiingiza mazao yote yakawa yanaenda kwa wakati mmoja, tunafahamu changamoto zetu, maghala yetu ni yale yale, hatuna maghala mbadala. Kwa hiyo tutajikuta mahali pa kuhifadhi korosho hapa hapo tunataka kuhifadhi nini? Mbaazi. Lakini wakati huo yawezekana wanunuzi sasa wakaondoka kwenye mfumo, wapo kwenye mfumo wa korosho. Hata wasafirishaji vile vile wameshahamia upande wa pili. Tutajikuta mwisho wa siku vyama vya msingi tunashindwa kufikisha mizigo kwenye maghala makuu kwa sababu hata usafiri unaweza kuwa ni shida.